Mambo vipi mtu wangu, ni time ya kupeana update. Kama huja subscribe channel hii banaye, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili kwa sasa, ambapo usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, hivyo na kuomba gusa tu neno subscribe ili usipitwe na taarifa zote za usajili. Usajili wa Simba, usajili wa Yanga unaupata hapa, na tayari tumeshaanza kufanya hivyo. Simba tayari ushakamilisha usajili wa winga mmoja kutoka Ivory Coast. Taarifa hizo kwa wale ambao wamesubscribe channel hii watakuwa wamezipata, lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe mtu wangu utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Kwa upande wa Yanga nao pia wameshakamilisha usajili wa wachezaji wawili wa kigeni na watatu wa ndani, yani jumla wachezaji watano. Kama hujasubscribe channel hii utakuwa umepitwa na taarifa hiyo, na taarifa hiyo pia tulishaiweka hapa, na ndio maana nakwambia gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu kuelekea dirisha kubwa la usajili. E bana, leo na taarifa kutoka pale kutoka klabu ya Simba. E bana, Simba wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa beki wa kati kutoka CS Sfaxien, si mwingine huyu ni Bara Musa Conte, ambaye ilikuwa ni vita kati ya Simba na Yanga juu ya kuipata saini ya Musa Bara Conte, lakini taarifa zinasema kwamba Bara Conte ameichagua Simba na kuitupilia mbali ofa ya Dar es Salaam Yanga Africa, ni kwamba yeye anaihitaji Simba na haihitaji Yanga. Hivyo kinachosubiriwa kwa sasa ni Simba waweze kukamilisha masuala ya kifedha na klabu yake ya CS Sfaxien ambayo hiyo timu Sfaxien wao wanasubiri majibu ya mchezaji mwenyewe kwamba anataka aende Simba ama anataka aende Yanga kutokana na zile ofa ambazo zimefika mezani. Inasemekana kwamba ofa ya Simba ni nono ama ofa ya Simba ni kubwa zaidi ya Yanga, na tayari na licha tu ya ukubwa wa ofa ya Simba pia Bara Musa Conte yeye alichagua Simba na si kuichagua Yanga. Hivyo taarifa ambazo zilikuwa zinazagaa mitandaoni kwamba Bara Musa Conte amesaini Yanga, hizo ni taarifa si za kweli. Ni kwamba Conte bado hajasaini Simba wala hajasaini Yanga, ila ameikubali ofa ya Simba. Hivyo Simba wana nafasi kubwa zaidi ya kuipata saini ya Bara Musa Conte kutoka CS Sfaxien, beki ama kiungo wa kati huyu raia wa Guinea. Namkumbuka alivyokuja Tanzania kucheza na Simba katika michuano ya shirikisho hatua ya makundi. CS Sfaxien kutoka nchini Tunisia, ambao Simba waliwaondoa katika michezo hiyo. Hivyo ni miongoni mwa viungo bora ambao walimvutia sana kocha Fadlu Davids, na kocha Fadlu Davids bana humwambii chochote kuhusu Musa Bara Conte, kiungo huyo wa Guinea ambaye anakipiga kunako klabu ya CS Sfaxien pale nchini Tunisia, na taarifa zinasema yeye ameikubali Simba na anatamani kucheza Simba. Hivyo Simba ni jambo la mwisho tukuweza kumalizana na klabu yake ya CS Sfaxien pamoja na mchezaji mwenyewe ambao yupo tayari kutua kunako klabu ya Simba baada ya kuipotezea ofa ya Dar es Salaam Yanga African, licha ya wao Yanga kuwa wa kwanza kupeleka ofa kunako klabu ya CS Sfaxien pale nchini Tunisia, lakini Bara Conte yeye amechagua Simba. Taarifa hizi mtu wangu hupaswi kuzikosa. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake kwa sasa, na taarifa nyingi za usajili, yani usajili wote sisi tutakuwekea hapa. Cha msingi ili usipitwe na taarifa zote za usajili wa Simba, wa Yanga na usajili zingine, gusa tu neno subscribe alafu Kaa mkao wa kula, sisi tupo hapa kwa ajili yako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ambaye tayari umesha subscribe, yani wewe kaa mkao wa kula. Kwa wale ambao huja subscribe, subscribe kwa sasa, alafu kaa mkao wa kula, taarifa zote za usajili utazipata hapa. Ukisha subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii na utakuwa umejiunga na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuletea taarifa hii hapa ya Balla Moussa Conte kutupilia mbali ofa ya Dar es Salaam Yanga Africa na yeye amechagua Simba. Kinachosubiriwa tu ni maswala ya uongozi wa klabu ya Simba na uongozi wa klabu ya CS Sfaxien kuweza kumalizana kwamba kwa kuwa mchezaji yupo tayari kuelekea katika mitaa ya Msimbazi. Hizi ndio taarifa ambazo nataka nikufahamishe wewe mwanamichezo na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani kwamba Moussa Balla Conte yeye anahitaji Simba na haihitaji Yanga, na ofa ya Yanga ameitupilia mbali, hivyo yupo tayari kutua kunako mitaa ya Msimbazi kuelekea dirisha kubwa la usajili la 2020 na msimu wa 25 na 26. Hizi ndio taarifa ambazo hupasi kuzikosa mtu wangu. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Ushagusa tu neno subscribe, kila taarifa ya usajili ambayo utadondosha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Ukiwasha tu data, basi taarifa ya chaneli hii itakufikia moja kwa moja katika simu yako, kwa sababu tayari umesha subscribe bana. Fanya hivyo mtu wangu, ili taarifa zote za usajili zisikupite. Bwana, leo tulikuletea taarifa hii hapa ya Balla Moussa Conte. Yeye bana ameikubali Simba na kutupilia mbali ofa ya Yanga, na taarifa ambazo zilikuwa zinazagaa mitandaoni kwamba Conte amesaini Yanga si za kweli, kwamba taarifa kutoka kwa management ya Balla Conte, yeye amesema Conte hajasaini popote pale, bali ofa zilizopo ni za Simba na Yanga, lakini ofa ambayo mchezaji mwenyewe ameikubali ni ofa ya Simba na yeye ameichagua Simba. Hivyo dirisha kubwa la usajili 98% Moussa Balla Conte atacheza kunako klabu ya Simba kutokana na kukubali ofa ya Simba. Ni hayo tu mtu wangu, usisahau kusubscribe ili usipitwe na taarifa zote za usajili wa Simba na Yanga.